Bwana Yesu asifiwe. Merry Christmas. Damu ya Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema katika Isaya 33 mstari wa 6 inasema, kumcha Mungu ni hazina, ni hazina yake ya akiba. Wewe na mimi, kumcha Mungu ni hazina kubwa yenye thamani kubwa kuliko fedha na mali. Ni hazina ya akiba, ina thamani kubwa kuliko fedha na mali. Kwa hiyo tunamcha Mungu si kwa ajili ya kupata fedha na mali. Tunamcha Mungu si kwa ajili ya kutajirika duniani, kuwa matajiri duniani, hapana. Tunamcha Mungu ili kuishi, kupata uhai, ili kupata uzima wa milele wa roho zetu. Hii ndiyo sababu tunamcha Mungu. Mtu akikwambia tunamcha Mungu ili kupata fedha na mali, ili kupata utajiri duniani, kuwa makini, anakupotosha. Huo ni uongo, tena uongo wa kuzimu. Hatumchi Mungu ili kupata fedha na mali, ila tunamcha Mungu kwa ajili ya uhai, kupata uzima wa milele. Kuna faida gani mtu akipata dunia yote na fedha na mali zote na utajiri wote wa dunia? Kuna faida gani akiwa hana uhai, hana uzima wa roho yake? Hakuna faida, ni hasara. Ndiyo, una fedha na mali, inawezekana hata Krismasi hii umeandaa vyakula vingi, umenunua magari, umenunua nyumba, umeandaa vyakula, vinywaji, bia, soda, lakini kuna faida gani kama masaa 3 yajayo mbele huna uhai? Hakuna faida, ni hasara. Kwa hiyo fedha na mali ni kitu kidogo sana kwenye maisha yetu ya kiroho, ni kitu kidogo sana. Yesu Kristo anasema, mtu yoyote anitazamaye mimi na kuniamini, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho kwa ajili ya kuishi milele. Uhai. Mungu anaahidi uhai, uzima wa milele. Kwa hiyo tunamcha Mungu kwa ajili ya uzima wa milele. Anasema mapenzi ya Baba ni haya, amtazamaye mwana na kumwamini awe na uzima wa milele. Ndugu yangu, popote ulipo katika siku hii ya Christmas, ukiwa nyumbani piga magoti, ukiwa kanisani sawa, mwabudu Mungu kwa ajili ya uhai wako, kwa ajili ya uzima wako wewe na watoto. Yesu Kristo anasema katika Kumbukumbu 11 mstari wa 18 hadi wa 21, wafundisheni watoto wenu maneno yangu yakae moyoni mwao, ili niwape siku nyingi za kuishi. Mungu anaahidi uhai. Uhai ni kitu muhimu sana kwenye maisha, sio fedha. Kama nikipata uhai wa kuishi, Mungu anajua nitakula nini, nitavaa nini, nitalala wapi. Lakini kumcha Mungu sio kupata majumba na magari. Damu ya Yesu Kristo. Petro anamuuliza Yesu Kristo, tutapata nini? Tumeacha vyote, tumeacha kila kitu, tutapata nini? Yesu Kristo anamwambia utapata uzima wa milele. Tumwabudu Mungu kwa ajili ya uhai, kuishi hapa duniani ili tumwabudu Mungu. Anajua tutakula nini, lakini tukifa uzima wa milele. Damu ya Yesu Kristo. Nikutakie Christmas njema wewe ndugu yangu ambaye unamheshimu Mungu. Damu ya Yesu Kristo.